Peaceful demonstration.
Naam, kauli sawa na hiyo imetolewa na mwakilishi wa kike katika kaunti ya Migori Fatuma Mohamed, ambaye ameshtumu vikali serikali katika usimamizi wa kamati ya mazungumzo ya maridhiano, akisema hawana nia ya kutafuta suluhu. Fatuma ametishia kuwa wananchi watarudi kwenye maandamano iwapo mapendekezo yao hayatatiliwa maanani.
Naam, kulingana na mchakato unaoendelea hivi sasa, kamati kubuniwa katika pande zote mbili ili kuanzisha mazungumzo ya maridhiano katika uongozi na upinzani. Tunachukua pia maoni kutoka kwa viongozi tofauti walioko hapa bungeni hii leo kuhusiana na msimamo wao wa vikao hivi vinavyoendelea. Ni kama hamujaridhishwa kiongozi kuhusiana na namna kamati zinavyokwenda na mjadala huu wa bipartisan. Hebu nipe maoni yako, kitu gani ambacho kinawakera?
Jambo kama hili huwezi kulichukulia utani. Walisema kuwa upande huu wa Azimio waweke watu wao na upande ule waweke watu wao, lakini unapata mchezo kama upande ule wanaenda wanachukua mmoja watu wa Azimio. Tayari hiyo inakuonyesha ni madharau, ni madharau kwa wananchi, sababu mwishowe wananchi ndio wanaoumia. Wengi ni wananchi, leaders ni wachache.
Sasa lakini msimamo wa kiongozi Raila Amolo Odinga ilikuwa ni misimamo miwili. Wa kwanza ikiwa sava zifunguliwe na wa pili ikiwa ni masuala haya ya bei muhimu zishukishwe. Sasa katika haya maridhiano na tayari kuna vuta nikuvute, jambo gani ndio litendeke pande zote ziwe sawa na ndio tupate mustakabali?
Ili His Excellency Raila Amolo Odinga akubali kuketi chini, cha kwanza alisema gharama ya chakula sio cha kukalia chini kuizungumzia. Gharama la chakula ni kuchukua microphone na kutangaza nimeshukisha bei. Na unasema umeshukisha bei kwa njia gani? Kwa sababu kuna njia za kushukisha bei. Sio kitu cha kungojea, ni kitu cha dharura. Cha pili akafuatilia akasema basi baada ya gharama ya chakula na gharama ya mahitaji mengine kushuka chini, sasa tuende kwenye saba. Sababu hii saba, kuna wengi wanao uchungu, kuna wengi hawaamini fulani alishinda, kuna wengi hawaamini fulani alishindwa. Kama kweli ulishinda, mimi nilisimama na wenzangu wakaniomba leo nifungue saba kwa mbio sana nitaenda, sababu na uhakika niliwashinda. Na sasa pia wewe kama ulishinda, fungua saba, hii maneno ishie hapa.
Msipoelewana na sava isipofunguliwa, je, kuna uwezekano wa watu kurejea tena katika barabara kwenye maandamano?
Nikikwambia sasa hivi mimi ni mwakilishi kutoka Migori, napata simu wananiambia sasa, wewe wacha Raila aendelee mambo yake. Sisi kama vijana, sisi kama wananchi tuko na njia yetu ya kuonyesha hatuna raha na vile vitu vinavyoenda. Sasa sisi tunamwacha yeye afanye yake negotiation. Sisi kama wananchi lazima tuonyeshe dunia nzima ya kuwa haturidhishwi na vile mambo yanavyoendelea.
Na ni miezi 7 peke yake tangu Rais William Ruto aingie uongozini, na yapo mambo mingi ambayo yamekwama, ugumu wa maisha, bei ya mafuta, mambo kibao. Upande wenu nyinyi, hamuoni kama ni haraka sana kumhukumu? Anastahili apewe muda kidogo, mambo mengine yaende sawa, ama mnaona kwamba uongozi umemshinda?
Ni miezi misita tangu tufanye elections. Tena nitarudia, kuna mambo ya dharura. Siku ile ile uliapishwa kama president wa Kenya, siku hiyo hiyo ndio ungechukulia hatua. Wacha nikwambie, mimi siumii kwa gharama ya maisha. Naumia kidogo tu, lakini mimi nikipata unga ni bei ghali nitakula chapati. Nikipata chapati bei ghali nitakula wali. Hata naweza nikakula salad peke yake. Lakini je, Akinyi na Wanjiku ambayo wako pale chini, hawa wa State House hawana uchungu wowote. Wewe umeshakwenda State House ukaona chakula inaandaliwa pale. Kile kimeandaliwa asubuhi hairudiwi tena, ikibakia inaenda kwenye dustbin. Hauna uchungu, hata hujui mboga ilinunuliwa kwa njia gani. Hujui hata chakula cha leo itakuwa ni wali, utakuwa ni nini, hujui. Kwa hivyo hauna uchungu. Basi tembea pale chini, teremka hapa Kawangware, teremka hapa Kibera, teremka Majengo, teremka hata Migori, uone na macho yako binadamu analala njaa, anakufa kwa sababu ya njaa, sio maradhi. Ni jambo la kusitisha sana.
Tuelekee katika kaunti ya Kitui.